Wenye mabango yote ya maji. Haya, watu wa maji wako wapi? Maji, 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 maji. Mtu wa maji yuko wapi? Alafu mnaona watu wa maji wanavong'aa. Maji oye! Mnaona wanavong'aa? Mnatumia hayo maji au? Ngoja kwanza, ngoja. Nawauliza tu, maji mnaotumia, mabango basi mshushe. Tuko kwenye maji sasa hivi. Maji mnaotumia ni haya?
Hatujajua mkuu kuwa hayo maji ni ya sehemu gani.
Haya. Mpe microphone atupe maelezo.
Asante mkuu, nashukuru sana kwa kunipa nafasi. Haya Ndiyo.
Tumsikilize ndugu yetu hapa.
Mkuu, haya maji unayoyaona hapa kwenye mkono wangu, yote haya ni maji tunayouziwa na BAWASA ambayo tunaambiwa ni mamlaka ya maji safi na salama. Tunasikia rais wetu Maji safi na salama sijui ndio haya.
Sio kahawa hiyo.
Mimi nimeshindwa kuelewa ndugu yangu. Haya maji yanatokea kata ya Dareda. Maji haya tunauziwa na mamlaka ya maji safi na salama, na mamlaka hayo inaitwa BAWASA. Maji haya hawa watu ni mradi ambao umekutwa tayari ulitengenezwa na wananchi mwaka wa 2000. Wanaingia 2019 hawa watu wa
Hapo hapo. Hayo maji nyinyi ndio mnauza?
Mheshimiwa, niseme tu kuwa sisi tulikuta mradi ule umetengenezwa siku nyingi.
Swali.
Ndio.
Hayo maji ndio mnaouza?
Hapana. Hapana.
Kwa haya maji hamuuzi?
Hapana, ndio.
Mkuu, naomba Maji haya mimi nimechota kwenye bomba yangu ya nyumbani.
Wewe umenunua wapi hayo maji?
Maji haya huyo mtu kama ajui mto unaoitwa Gilau, kawaulize watu wengine. Mkuu, niko tayari kulipa hela ya mafuta, naomba tuende Dareda uyaone haya maji. Kuna mto inaitwa mto Gilau, naomba nilipe hela ya mafuta. Hawa watu ni waongo, hawa watu ni matapeli, majambazi. Ni watu ambao wamekuta mradi wa watu umetengemaa mwaka wa 2000, leo wanakuja kusema nyuma ya mita maji si mali yako. Maji yenyewe ndio haya. Ukiwauliza maji mbona ni machafu, wanakuambia ili tupate mtaji wa kuleta maji masafi lazima tupokee hela kwenye haya. Wanakuambia hata maji ya mkusanyiko ya mvua bado ni mita na bado ni maji. Sasa tunauliza mkuu, unaposema maji safi na salama, naomba hebu nisaidie, haya ni maji safi na salama? Hebu naomba kwanza nijue tafsiri ya BAWASA ni nini, kwa sababu kama kweli ni watu wanaokuja kusaidia watu kwenye maji, na mama yetu rais ametangaza kumtoa ndoo mama kichwani. Haya ndio maji wanauziwa mama. Sasa hivi watu wengine wameanza kujichimbia maji sehemu ambayo sio, kwa sababu maji tunayouziwa ndio haya.
Mpe kakaangu microphone hapo naye. Wewe unatoka kata gani?
Mheshimiwa mwenezi wa mkoa wa taifa, haya maji tumetoa Dareda, wote sisi tuko kata ya Dareda, na zoezi hili linasimamiwa na Mheshimiwa DC pamoja na Mheshimiwa diwani. Diwani ametuhakikishia yeye anakufa na BAWASA, hajui habari ya wananchi.
Haya, ngoja hapo hapo. Diwani wa kata yako yuko wapi?
Sijui kama yuko maeneo.
Anaitwa nani?
Anaitwa Ilutere Joseph.
Mtoto wa Joseph yuko wapi? Au hapa? Simama tu hapo kakaangu. Mpe microphone huyu atusaidie. Haya maji yanapatikana wapi?
Mheshimiwa, kwa muono yangu ya macho, hawa ni viongozi wangu wa chama. Haya maji kwenye mabomba yanayotoka kwenye kata yangu, haya sio maji yanayotoka Gilau. Badala yake haya maji kama kweli yanatoka kwenye mabomba yao, ni vizuri sasa yakathibitishwa. Tuzungumze ule ukweli. Maji ni chafu, lakini sio kwa kiwango hichi.
Ndivyo ilivyo. Mheshimiwa Mwenezi. Mheshimiwa Mwenezi.
Babati oye! Mmechoka? Mmechoka?
Hatujachoka.
Mheshimiwa Mwenyekiti, niongezee dakika, najua muda umeshaisha, lakini mmenisaidia jambo na mimi furaha yangu. Sisi tuko maabara hapa tunapima, huku tuna wananchi, huku tuna diwani, huku tuna wataalamu, tutapata majibu tu.
Sawa kabisa.
Tuambie hayo maji, mbona mnamnyang'anya microphone? Tuambie maji hayo sio yanayotoka kwenye bomba kama ambavyo anasema mheshimiwa diwani.
Ayaone.
Kwa hiyo wewe umeamua kuchukua maji ukachanganya na mambo mengine.
Mheshimiwa Mwenezi, mimi ni katibu mwenezi wa CCM kata ya Dareda. Tumechoka na uonevu wa hali ya juu. CCM sisi hatupigi ramli, tunaenda vikao huko vijijini na wananchi. Kila tunapozunguka watu wanalalamika chombo kinachoitwa BAWASA kinatutesa, kinawatesa watu.
Haya, kuna mambo ya mateso ni jambo jingine.
Sawa sawa.
Mimi nachotafuta kujua hapa, haya maji yanatoka kwenye kata yenu?
Kwenye bomba kabisa, kwenye bomba haya tumeyateka.
Haya, hivyo hivyo.
Tusiongee.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya tusaidie, yuko wapi?
Tumeyateka kwenye bomba Mheshimiwa Mwenezi. Hata saa hizi twende
Mheshimiwa DC tusaidie. Kwenye hii kata inaitwaje kata? Dareda.
Dareda, kata ya Dareda.
Kata ya Dareda, haya maji ndio yanayopatikana?
Mheshimiwa
Naomba tumsikize mkuu wetu wa wilaya.
Mwenezi, hali ya maji machafu Dareda ni ya kweli, ipo. Maji sio masafi.
Sawa, umeongea ukweli.
Na kuna kitu ambacho wanataka kusema viongozi wangu hao wa chama, na kwa sababu wewe upo mimi niwasaidie ili taarifa zifike kwako. Hawa ndugu zangu wana mgogoro na mamlaka ya maji, na mgogoro ni kwamba wao hawataki wasimamiwe na mamlaka ya maji, wanataka kusimamiwa na RUWASA, kwa sababu kata jirani inaitwa Yalagaya ilikuwa inasimamiwa na yenyewe na mamlaka hii, lakini waziri mwenye dhamana aliwahi kuagiza kwamba kata hiyo sasa isimamiwe na RUWASA.
Maji.
Kwa hiyo hawa ndugu wangependa sana na wao waachane na hii mamlaka, warudi kusimamiwa na RUWASA. Habari ya maji kutokuwa masafi ni kweli, kwa kiwango hiki naweza nithibitishe, lakini maji machafu mimi nimepigiwa simu na wananchi na mengine nimeletewa, kweli sio masafi, na nimezungumza na mamlaka. Ni kweli pale walikuwa hawajatekeleza mradi wowote, lakini waliomba fedha na mliniambia mmeshapata, eh? Walianza kujenga chujio, pale chujio hakuna. Kwa hiyo maji kuwa sio masafi kwa kiwango kinachostahili ni habari ya kweli. Pale maji sio masafi kama
Bana, huyu mkuu wa wilaya mimi nimempenda.
Nampongeza sana Mheshimiwa DC.
Mimi napenda ukweli. Kama kuna tatizo unasema tuna shida, alafu kwa pamoja tunatafuta nini? Sio kuambia viongozi mambo ya uongo, wanatoka wana picha tofauti, alafu wananchi wanabaki na maumivu juu ya serikali. Sasa wazee, mmeshinda vita.
Sasa Mheshimiwa Mwenezi, ombi langu.
Naombeni microphone yangu.
Naomba niseme ombi Mheshimiwa Mwenezi.
Naomba microphone yangu. Mmeshinda vita. Haya. Tafasiri yake, ngojeni basi. Tunaenda moja baada ya nyingine. Tafasiri yake. Tafasiri yake. Niache kuongea nisome au? Haya. Maana aliyosema mzee. Maana aliyosema kwenye kata yenu tunaweza kuwa na changamoto mbili. Tuna changamoto ya maji, lakini pia tuna changamoto ya uongozi. Haya. Twende kwenye upande wa maji. Chujio mmeshaweka au mnaweka lini?
Chujio mpaka sasa hivi tumeshaanza kulijenga, na pia tulimwomba Wizara ya Maji milioni 511 ili pale tufanye ulazaji wa bomba kilomita 30 na kumalizia hilo chujio.
Okay, twende hivi. Kama hamna hizo milioni 500, Na nyinyi ndio mnaishi pale na ni viongozi, mna ufumbuzi gani wa kuondoa hiyo kero? Kwa sababu wakati mwingine unajua wataalamu wetu wanatafutaga sababu ndefu zenye kuleta migogoro bila kutatua kwa kutumia akili yao ya kawaida tu. Kuna mtu anaweza akajificha tu, bwana tumesubiri, tumeshaomba, tumeshasubiri. Swali langu mimi, nyinyi kama wataalamu mlioaminiwa, mnaokula mshahara, tusimamishe mshahara wenu mpaka atakapopata hizo milioni 500, kwa sababu mtakuwa mnakuwa hamna kazi.
Mpaka sasa hivi tumeshakopa pale matirio ya milioni 100. Tumeshaanza kazi.
Maji masafi tunapata lini?
Mpaka mwezi wa 4 tutakuwa tumemaliza mkuu.
Kwa hiyo tangu mpaka mwezi wa 4 wanaendelea kunywa hivi tu.
Hapana mkuu.
Juzi nilikuwa sehemu moja inaitwa Mkata, kwenye mpaka kati ya Pwani na Tanga. Nimekuta pale wananchi hawana maji. Na kilichotokea kutokuwa na maji, pampu imekufa, watu wamekaa kimya. Tukamwagiza waziri wa maji, akambakiza mkurugenzi pale, injinia na nani. Baada ya masaa 4 Mkata wana maji. Hawa ndugu zangu wanataka mpaka viongozi waende mahala kuwaelekeza kufanya kazi yao ya kufanya. Kwa hapa anatulazimisha sisi tena tumtafute waziri wake. Hii kazi utafanyaje hivyo? Sasa mkuu wa wilaya, nenda pale kwa mkuu wa mkoa, mtafuteni waziri wa maji. Nimemwacha sasa hivi Arusha, nilimuita aende Arusha. Mtafuteni, mwambie kwamba ile kata nyingine waliwakataa wale mabwana, na kata hii wanawakataa mabwana. Tunaomba ufanye maamuzi yale yale uliofanya na kwa kata yetu, alafu mnipe jibu hapo hapo, mumtafute tupate jibu. CCM oye!